Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Baada ya mechi ya mashabiki wa Simba na Dar es Salaam Young Africans pamoja na influencer wake, mechi kutamatika, haikutamatika, iliishia katikati. Nipo na ndugu yangu Dani hapa, nimejaribu kumtafuta kwa siku mbili tatu hizi toka mechi imeisha, hatimaye nimempata leo. Dani, ndugu yangu mzima kwanza?
Kwanza ungeuliza nilikuwa wapi?
Sasa tunaanza mzima kwanza.
Sio mzima, yani niko vizuri. Umeelewa? Niko vizuri.
Nasikia ulipotea kabisa.
Kaka, nilikuwa Zanzibar vacation. Ukame wa miaka 4 bila makombe katika klabu ya Simba. Baada ya kuchukua ile ndoo kuinyanyua hivi. Asubuhi Zanzibar.
Kumbe mlikuwa serious?
Ah, we mzee. Ilikuwa sio poa, umeelewa? Yaani tulipigana vita kubwa mpaka kuhakikisha kwamba nyuma mwiko anakimbia mbio kama Ambrose, wamekimbia mbio kama Ambrose.
Nyuma anasema mmeingiza mamluki pale.
Watu waliocheza mpira tunajulikana kabisa. Dani Simba wamecheza watu wote ambao ni maarufu wa klabu ya Simba Sport Club, na ndio maana ukiangalia yale magoli, goli limefungwa na Dr. Mo, ni shabiki, ni influencer wa Simba, limefungwa na Tobias Sebastian, mwanahabari wa Simba Sport Club, assist kitoka kwangu. Sasa unazungumza mamluki wako wapi? Kuna mtu mwingine ambaye alifunga goli kule bila ambaye hajulikani, ambaye sio influencer wa Simba. Mamluki walikuwa nao wao, lakini sisi ma-influencer wa Simba mpira hatuongee mdomoni. Unasikia ndugu mwandishi wa habari? Sisi mpira tunaongea mdomoni na mguuni. Na ndo maana nyuma mwiko akaona salama yake ni kukimbia mbio kama Ambrose kutoka katika uwanja wa KMC.
Lakini Dani, mule ndani kuna Mwarabu kipa. Yule mmemtoa wapi?
Yule Mwarabu alisafiri kilomita milioni 2 kufika katika ardhi ya Tanzania kuja kuchukua kombe. Ametokea Dubai. Na yule ndugu yake na Mo Dewji kabisa.
Yaani wewe.
Kabisa. Yule ni Mwarabu sio bei ya jioni yule. Yule golikipa ni Mwarabu sio bei ya jioni. Ametoka Dubai kuja Tanzania kushirikiana na sisi, kuja kuchukua kombe mbele ya nyuma mwiko, na tukafanikiwa kulichukua kombe mbele ya nyuma mwiko, na nyuma mwiko akakimbia kama Ambrose kutoka katika uwanja wa KMC.
Lakini wao wanasema wamesusia mechi haikuisha. Ingeisha wao wangeshinda.
Walijua magoli yataongezeka kwa sababu pale zilikuwa zinabaki kama dakika 10 mpira uishe. Umenielewa? Kabla hujakimbia kama Ambrose. Zilibaki dakika 10. Sasa wakashindwa kuvumilia ule moto ambao tuliendelea kuupeleka. Sasa wakaona huu moto ni mkali sana, huyu Dani Simba ni mtu hatari sana wa kupeleka moto. Kwa hiyo wakaona salama yao ikabidi wakimbie. Hapo Malaika alikuwa bado hajaingia. Malaika alikuwa anaingia dakika ya 80. Umenielewa ndugu mwandishi? Malaika alikuwa anaingia dakika ya 80. Wakimwangalia Malaika yuko nje pale soa.
Ananyosha kongoro pale miguu nini?
Anafanya warm up. Baada ya kuona Malaika anafanya warm up, Ali kama akamwangalia Malaika na mimi huku nikaendelea kuwapelekea moto, wakaona salama yao hapa ni kususia mechi, ikabidi wakimbie kama Ambrose kutoka katika uwanja wa KMC. Umenielewa ndugu mwandishi?
Kombe ulibeba au na wewe uliondoka uingia mitini?
Kaka, hujaona mapicha? Hilo kombe lazima kunyanyua kwa sababu ni miaka 4 hatujanyanyua kombe. Naamini hata Ahmed Ally tumemheshimisha sisi tangu ameingia katika timu ya Simba Sport Club hajawahi kunyanyua kwapa. Umenielewa? Chini ya kina Mangungu na lile jopo. Umenielewa? Hajawahi kunyanyua ndoo. Ndoo ameinyanyua kupitia sisi mainfluencer wa Simba Sport Club, na ndo ndoo yake ya kwanza tangu amekuwa mwanahabari wa Simba Sport Club. Ally Kamwe Ahmed Ally amefurahi sana, naamini kwamba ndo safari yake ya kwanza ya kunyanyua makombe mengine ambayo atafuata. Tumeionyesha Simba Sport Club ya wakubwa kwamba sisi tuna uwezo wa kumfunga nyuma mwiko kama wakituamini. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari?
Unataka kusema dabi mwachiwe nyie?
Tulisema baada ya mechi kuisha, dabi ya Kineli Mpanzu, Akineli Mpanzu wanagongesha gongesha. Wajaribu kupitia video yetu jinsi tulivyomnyanyasa nyuma mwiko. Sasa wajaribu kuiangalia hiyo video jinsi tulivyocheza na jinsi tulivyofanya. Akina Elie Mpanzu wajifunze kutoka kwetu, na hata akina Mangungu kwenye dabi Watukabidhi sisi mainfluencer wa Simba Sport Club tuweze kuicheza. Naamini kabisa kwamba awamu hii mwezi wa tatu nyuma mwiko atoboi, labda tu Mangungu akomaze kichwa kung'ang'ania yeye kwamba ndo afanye kila kitu, lakini akiwaamini akina Malaika wa Simba akatupa ile dabi tukaibeba sisi, naamini nyuma mwiko anaenda kufa goli 5 alizotufunga mwaka juzi, bado tunazikumbuka. Tuna mbinu 100 za kumfunga nyuma mwiko sisi mainfluencer. Na juzi tumetumia mbinu moja tu, akala goli 2 na salama yake akakimbia kama ambulance kabla ya goli 5 zijakamilika. Malaika wa Simba yuko nje. Kama alipomwona Malaika wa Simba yuko nje akaona hapana, kinaingia kiama sasa, ikabidi akimbie.
Tukiachana na mechi ya kirafiki ya watani wa jadi, hatimaye ile Albadili imesomwa na imeshakamilika. Sasa inasubiriwa matokeo tu. Simba nao wakaamua kusajili na kocha kabisa. Unahisi kwamba italeta mafanikio?
Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Pia maandiko hayo yanasema niiteni nami nitawaitikia. Sasa mambo yanapokuwa magumu ndio kipindi ambacho mwanadamu inatakiwa mtafute Mwenyezi Mungu. Mambo yalivyo magumu katika timu ya Simba Sport Club, majasusi hatuwapati, wasaliti wa Simba hatuwapati, tunazidi kupelekewa moto, tunaitwa wagawa utamu, kitu ambacho kinauma, ndugu mwandishi wa habari. Umenielewa? Hatua iliyofanywa na Simba ya Albadili ni hatua nzuri sana, kwa sababu ni hatua ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Japo kwa mimi ni Mkristo sielewi maana ya Albadili, lakini naamini kwamba ni kumlilia Mwenyezi Mungu.
Lakini hata wao wenyewe walisema kila mtu kwa imani yake amlilie Mungu wake, au kusema lazima uwe Muislamu.
Kuanzia wiki mimi na wiki moja namlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hao Albadili tumeungana nao, naamini kwa nikimlilia Mwenyezi Mungu ili wale wanaojiita majasusi ndani ya klabu ya Simba Sport Club waweze kuumbuka na ikiwezekana waweze kuzalilika, ili aibu ndani ya klabu ya Simba Sport Club iweze kuisha, kwa sababu tulishindwa kuwapata kwa njia za kawaida au majasusi. Tumeamua kutumia njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia ya kutumia ya Mwenyezi Mungu ndio nzuri zaidi kuliko kuendelea kumuhisi mtu. Yawezekana unamuhisi Mangungu, kumbe Mangungu sio msaliti wa Simba Sport Club. Lakini njia ya Albadili na njia ya kumlilia Mwenyezi Mungu ndo njia nzuri zaidi ambayo hauwezi ukamwataki mtu moja kwa moja, lakini maombi ndo yanajibu. Umenielewa? Maombi ndo yanajibu. Kwa hiyo naamini ndugu mwandishi wa habari, mimi nimeungana na wanasimba wenzangu kuweza kuyaondoa majasusi na wasaliti waliopo katika klabu ya Simba kwa njia hii ya maombi ya kumlilia Mwenyezi Mungu.
Umesema umeshiriki ili kuondoa majasusi wanaoisumbua Simba, lakini katika watu hawa hao mashabiki wa Simba Sports Club imeonekana wengi wao, sio wengi sana, ila sio wachache sana, wameonekana kupinga Albadili hiyo.
Sasa baada ya Albadili na maombi ambayo na mimi nimeyafanya ya kumlilia Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanapinga, je, hawatakuwemo miongoni mwa watu watakaopasuka vipande vipande kupitia maombi niliyoyaomba na wanasimba ambao wamefanya Albadili? Sasa tusubiri.
Nataka kusema kwamba waliokataa ina maana wanawahujumu nyinyi.
Sasa utakataaje jambo la kumlilia Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo unataka tuende kwa shetani au unataka tufanye nini? Umenielewa? Kwa hiyo jambo la kumlilia Mwenyezi Mungu au jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo la heri kuliko kupambana wewe kimwili au kuendelea kulaumu, unamlaumu huyu Ali Kamwe, Ahmed Ally, sijui nani. Huo ni uongo. Lakini njia ya kumlilia Mwenyezi Mungu ndio njia sahihi katika maisha ya mwanadamu ambaye anaishi katika dunia hii. Umenielewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo sasa kama unapinga maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tusubiri. Tusubiri maombi yangu na Albadili zitakapokuja kuanza kupasua vipande vipande. Nadhani ndugu mwandishi wa habari, bila kukosea, watakuwemo. Watakuwa miongoni mwa watu ambao wamepinga tusimwombe Mwenyezi Mungu ili tuendelee kuteseka. Umenielewa? Kwa kuna nini? Yani kwa nini ukatae kuomba? Yani kwa nini tukataze kumuomba Mwenyezi Mungu? Tunamuomba Mwenyezi Mungu ili atujibu, ili klabu yetu iweze kurudi Simba Sport Club ambayo tunaijua sisi, Simba Sport Club ambayo hatoki mtu, Simba Sport Club ya kampa kampa tena, ni Simba ambayo tunaitaka irudi ili tuweze kufurahi na kuenjoy wana Simba, tuweze kupata burudani, kwa sababu Ambao wanakataa kwamba tusifanye albadi, ukiangalia wengi wao waga hawazimii uwanjani, wengi wao waga hawapigwi drip za maji, umenielewa? Wengi wao waga hawashindwi kula, umenielewa? Ukiwaangalia wengi ambao walikuwa wanapinga. Lakini ukiangalia watu ambao wana fly na albadi na maombi ya kumlilia Mwenyezi Mungu, ni watu ambao hawawezi kula Simba ikifungwa, ni watu ambao wanazimia uwanjani Simba Sport ikifungwa, ni watu ambao wanakuwa hawana furaha katika Simba Sport Club inapopitia mazingira magumu. Ndio watu ambao wana support kumlilia Mwenyezi Mungu, lakini hawa bei ya jioni wanapinga. Umenielewa ndugu mwandishi? Sasa tumeshafanya maombi na rubadi tumeshafanya, watu watapasuka vipande vipande muda sio mrefu, na nadhani kuanzia wiki ijayo, japo kwa Mwenyezi Mungu wetu waga anajibu kwa wakati ambao anataka yeye, si ndivyo? Hatuwezi kumpangia
wakati sahihi, wanasema
Mungu anajibu kwa wakati sahihi, umenielewa? Na wakati wa Mungu ndo sahihi. Kwa hiyo sasa tusubiri wakati wa Mungu, watu watapasuka vipande vipande, wakiwemo na hao ambao walipinga kwamba Simba Sport Club isimlilie Mwenyezi Mungu, ili wao waendelee kunufaika na usaliti, waendelee kunufaika na ujasusi ambao wanaofanya ndani ya Simba Sport Club.
Shukrani sana.
Asante sana.